Kuna habari za kushangaza ambazo zimetokea katika taifa la Libya, na hii ni kutokana na mtoto wa Gadafi, Saif al-Islam, ambaye alihofiwa kuwa alikwisha kupoteza maisha muda mrefu tu. Taarifa zinasema kwamba yuko hai, ameibuka na anataka kugombea urais katika taifa hilo la Libya. Saif al-Islam, mtoto aliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar al-Gaddafi, anasema anataka kurejesha umoja katika taifa hilo. Islam mwenye umri wa miaka 49 kwa sasa, katika mahojiano na gazeti la Marekani la New York Times, amezungumza kuhusiana na mambo mengi ambayo yanahusiana na nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika ya Libya na siasa zake kwa ujumla. Pia hakusita kuelezea nia yake ya kutaka kugombea urais katika taifa hilo la Libya ambalo kila mmoja anafahamu kuwa liliongozwa na baba yake. Mnamo Agosti mwaka 2011, takriban muongo mmoja ambao umepita, waasi walidhibiti mji mkuu wa Libya, yani Tripoli. Baada ya hayo, mnamo Oktoba mwaka 2011, Gadafi alipigwa risasi na taarifa zikatoka kuwa aliuawa. Saif al-Islam aliyewahi kufikiriwa kuwa ni mrithi wa baba yake, anasema viongozi wa Libya hawajaleta chochote isipokuwa mateso kwa watu wa taifa hilo katika kipindi chote cha miaka 10 ambayo imepita mpaka hivi sasa tangu wachukue hatamu. Islam ambaye ameonekana baada ya miaka mingi amesema kwamba kwa sasa ni wakati wa kurudi katika nchi yao, yani Libya, na kwamba nchi hiyo inaangamia, hakuna fedha, hakuna usalama, hakuna maisha. Akifanya mahojiano hayo na New York Times, Islam amesema kuwa kwa sasa yeye ni mtu huru na anajiandaa kurudi tena katika siasa za Libya. Amedai pia watu ambao walikuwa wamemfunga jela hapo awali sasa wamekuwa marafiki zake. Hata hivyo, kurudi kwa Islam nchini Libya hakutakuwa rahisi. Sio tu kwamba anakabiliwa na shutuma za uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu katika mahakama ya ICC, pia anakabiliwa na hukumu ya mahakama ya moja kwa moja huko katika taifa la Libya. Akinukuliwa amesema kwamba nina uhakika masuala hasa ya kisheria yanaweza kutatuliwa ikiwa watu wa Libya watanichagua kuwa kiongozi wao. Muammar Gaddafi na familia yake walikuwa madarakani katika taifa la Libya kwa karibu miongo minne, lakini baada ya mapinduzi ya Kiarabu mwaka 2011 uasi uliibuka na vurugu nyingine kutokea. Katika machafuko hayo, waasi walichukua udhibiti wa mji mkuu wa Tripoli na kisha Gaddafi akauawa na waasi hao. Watoto 7 wa kiume wa Gaddafi pia waliripotiwa kuuawa katika kipindi cha uasi, lakini Islam kwa namna fulani alifaulu kutoroka. Kwa sasa ni hayo tu, tutaendelea kukujuza zaidi kadri tunavyozidi kukuletea taarifa mbalimbali kupitia hapa hapa SNS Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Harith Jaha.